Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Leo tunaendelea na sehemu ya pili ya vipindi vya Operation Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji pamoja na elimu ya kujitegemea mashuleni. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Mtazamaji, katika makala ya leo tunaangazia Operation Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji mkoani Mtwara, wilaya ya Mtwara, katika eneo la Halmashauri ya Mji Nanyamba. Eneo hili la Halmashauri ya Mji Nanyamba lina shule za msingi 63 na shule za sekondari 11. Katika shule za msingi na sekondari kuna somo la elimu ya kujitegemea ambapo wanafunzi hufundishwa stadi za maisha kama vile ufundi na kilimo. Baadhi ya shule hasa za vijijini huhusisha elimu ya kujitegemea na kilimo. Mpango huu humsaidia mwanafunzi anapomaliza shule kuwa na ujuzi wa kilimo na shule kupata sehemu ya mapato kutokana na mavuno yanayopatikana katika shamba la shule.
Kwa upande wa shule za msingi na sekondari zimeitikia wito wa kuwa na miradi ya elimu ya kujitegemea hasa katika sekta ya kilimo. Kwa mfano, kwenye upande wa elimu ya msingi tumeshatoa maelekezo na maagizo ya kuhakikisha kwamba kila shule inakuwa na eneo la kilimo lisilopungua ekari 2, hususani kwenye zao la korosho, kwa sababu zao la korosho sasa hivi limeleta tija kubwa kwa wakazi hasa wa mikoa ya Lindi na Mtwara. Kwa hiyo kwa shule kuwa na uzalishaji wa zao la korosho litawezesha hata kutoa huduma za chakula na huduma zingine za mahitaji muhimu kwa wanafunzi, ukizingatia kwamba kwa zile shule ambazo zilishaanza kuwa na mradi huo zinatoa huduma ya chakula cha mchana na huduma ya vitendea kazi kama madaftari kwa wanafunzi. Kwa hiyo tumetoa maelekezo yanayoelekeza kwamba kila shule iwe na eneo la kilimo cha zao la korosho lisilopungua ekari 2. Matarajio yetu baada ya miaka 3-4 ijayo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi walio wengi katika shule zilizo nyingi wanapata chakula cha mchana wakiwa shuleni. Kimsingi mpango umepokelewa vizuri na umekuja wakati tumeshakuwa na mikakati ya kihalmashauri ya kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yana mapori yamebainishwa na kuhakikisha kwamba wamiliki wake wanajulishwa kwamba sasa maeneo hayo yatagawanywa kwa watu ambao wenye uhitaji, hasa vijana. Na kwa upande wa kwenye taasisi, kwa maana ya shule za msingi na shule za sekondari, ni kama nilivyoeleza awali kwamba yameshatolewa maelekezo ya kuhakikisha kwamba kila shule inakuwa na eneo lisilopungua ekari 2 kwa ajili ya zao la korosho. Na lengo hasa ni kuhakikisha kwamba watoto au wanafunzi wanapomaliza darasa la 7 au kidato cha 4, na ambao wengi wao wanaenda kijijini, wanakuwa na huo ujuzi na wanaona kwamba kuna tija ukijishughulisha kwenye ulimaji wa zao la korosho.
Mtazamaji, hapa tupo kijiji cha Mnyawi, kata ya Milango Minne, katika halmashauri ya Mji Nanyamba. Hili ni shamba la mfano Lililoanzishwa na TARI kituo cha Naliendele mwaka 1984 lilitumika kama shamba darasa kwa wakazi wa kijiji cha Mnyawi. Shamba hili limetoa mafanikio makubwa katika kijiji cha Mnyawi, ikiwa ni pamoja na kujenga nyumba mbili za walimu, darasa moja na wanafunzi wanapata chakula cha mchana kwa mapato yanayopatikana kutoka katika shamba hili. Kwa sasa shamba hili linamilikiwa na kijiji cha Mnyawi Barabarani, na tayari ujenzi wa madarasa mapya mawili na ofisi ya walimu umeanza.
Na sambamba na hii, kuna hii programu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambayo imeanzishwa ya Ondoa Mapori Ongeza Uzalishaji. Nafikiri ndicho kikubwa ambacho kimetufikisha hapa leo kwenye shamba hili. Na sisi kama halmashauri iliundwa tume ambayo imezunguka eneo lote la halmashauri ya mji kutoa uhamasishaji kwa wananchi kuondoa mapori, lakini pia mikakati imewekwa ikiwa ni pamoja na kuanzisha shamba la halmashauri ambalo shamba hilo litatumika kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu bora ambazo zitasambazwa kwa wananchi. Lakini pia pamoja na hilo tunatarajia kuanzisha shamba la mbegu za ufuta ambazo zitasaidia pia kuongeza uzalishaji katika halmashauri yetu ya mji Nanyamba. Ukiangalia mafanikio hayo yote yaliyopatikana kupitia shamba hili, na kama hili shamba litasimamiwa vizuri na likapogolewa na ikaweza kubebeshwa mikorosho ile ambayo haifanyi vizuri, tuna imani kwamba mavuno kutoka kwenye shamba hili yataongezeka, na mavuno yanapoongezeka ina maana kwamba kipato kile cha shamba hiki itakuwa kimeongezeka, na kama kipato kimeongezeka, tunatarajia kwamba kile ambacho amekilenga, kwa mfano ujenzi wa shule ya msingi Mnyau Barabarani, utaenda vizuri na unaweza ukamalizika kwa muda ambao ni mfupi zaidi, ambao kulingana na kiasi cha pesa ambacho kimepatikana kutokana na shamba hili. Ushirikiano wetu na TARI Naliendele ni mkubwa sana na ni wa muda mrefu. Tunayo mafanikio mengi ya pamoja ambayo yamepatikana kupitia TARI Naliendele na halmashauri ya mji Nanyamba, ikiwemo TARI Naliendele wanajishughulisha na kufanya tafiti mbalimbali za mazao ya kilimo na mazao ya chakula, mazao ya biashara na mazao ya chakula, ambayo kila mwaka huwa tunapata mwaliko kutoka TARI Naliendele kushiriki kupokea tafiti walizoziibua, na sisi zile tafiti tukishazipokea tunazitransfer kwenda kwa wakulima wetu. Lakini pia TARI Naliendele wamezalisha mbegu ambazo halmashauri ya mji Nanyamba kupitia mapato yake ya ndani tunanunua na kuzisambaza kwa wakulima kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Hususan msimu huu tumepata mbegu za ufuta takriban kilo 1500 ambazo tumezisambaza kwa wakulima wetu. Kwa hiyo tuna mengi ya kujivunia kutoka TARI Naliendele. Vile vile viuatilifu vyote vinavyotumika kwenye mikorosho ni taasisi tu ya Naliendele ambayo inavifanyia utafiti. Vikisha idhinishwa ndio vinasambazwa kwa wananchi kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio mengi ambayo tunayapata kutoka TARI Naliendele, na sisi tunajivunia kuwepo kwa taasisi hii katika eneo letu.
Jukumu kubwa la operesheni hii ya Ondoa Mashamba Pori Ongeza Uzalishaji limekabidhiwa kwa TARI kituo cha Naliendele ili watoe elimu pamoja na kufufua mashamba yasiyo na tija na yaliyotelekezwa. Kwa sasa operesheni hiyo imeingia katika shule mbalimbali zilizopo katika halmashauri hiyo zenye mashamba ambayo kwa namna moja au nyingine yana mikorosho iliyozeeka au haijatunzwa vizuri, Baadhi ya shule zina mashamba ambayo hayajapandwa mikorosho kwa utaratibu wa kitaalam, na mwisho elimu hutolewa kwa wanafunzi na wanakijiji wa maeneo ya karibu na shule. Wilfred Kilali ni mtaalam katika operation Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji kutoka TARI Naliendele. Anafafanua kazi wanazofanya katika mashamba hayo.
Kwenye kampeni hii tunafanya mambo kama matatu hivi. Jambo la kwanza tunalofanya ni kama unavyoona hao wanajaribu kupogolea hii mikorosho. Ukipogolea mkorosho unaongeza uzalishaji, kwa sababu mkorosho unataka uwe kwenye mwanga. Hiyo ni moja. Na wakulima tuna katika kampeni hii ndio kitu ambacho tunawekea mashamba darasa ili waweze kuona. Alafu jambo la pili kwenye kampeni hii, wakulima wanaweza kuwa na mikorosho mashambani kwao, lakini hiyo mikorosho haiwapi tija. Anatumia madawa mengi na nini, lakini hawezi kupata tija ya kutosha kwa sababu uzalishaji wa mikorosho unakuwa ni mdogo. Tunachofanya kwenye mikorosho ile, tunaikata, baadaye ikishachipua tunaweka mbegu za kutoka kituo cha utafiti Naliendele ambazo zinaweza zikaongeza uzalishaji ikiwezekana hata zaidi ya maradufu kwenye huo mti utakapofika kuanzia miaka 3 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo ya pili. Na ya tatu, katika mashamba ya wakulima unaweza unakuta licha ya kupogolea pia inatakiwa mingine ipunguzwe. Idadi ya mikorosho kwenye eneo moja inatakiwa iwe kiasi ya, kwa mfano katika eka iwe mikorosho 27. Lakini utakuta wakulima wetu wana mikorosho kuanzia hata 40 kwenye eka moja. Kwa hiyo hapo anakuwa anapulizia kwenye vivuli vya mikorosho, sio mikorosho yenyewe iliyo tayari kwa ajili ya uzalishaji. Hiyo ni jambo la tatu ambalo tunalifanya kwenye kampeni hii. Alafu pia inaonyesha mashamba ya watu wengine, sijui kwa uwezo au kwa nini, yametelekezwa tu maporini. Na hiyo ndio siri ya mkuu wa mkoa, ambapo anafikiri hata hilo swala likifanyika uzalishaji wa korosho unaweza kama mtu aliyetelekeza shamba lake maporini ni katika kampeni hii kwamba natakiwa aidha afanye afufue hilo shamba, kama hawezi anawapatia vijana ambao hawana mashamba, ikiwezekana hata kwa mikataba kwamba wafufue, wakipulizia, wakivuna mazao basi na yeye mwenyewe wanaweza kumgawia au kwa namna nyingine ambayo watakuwa wamekubaliana. Kwa hiyo ndio mambo ambayo yanafanyika kwenye hii kampeni. Pia tunahamasisha na wakulima wenyewe kwenye matumizi hata ya madawa, maana katika kampeni yetu hii tutaendelea na hatua zingine. Sasa hizi tuko katika uanzishaji, upandaji, upogoleaji, lakini baadaye tutakuja kufundisha utumiaji wa madawa na mbinu mbalimbali za uzalishaji wa korosho. Katika kubebesha, kama ulivyoona visiki vyetu vile ambavyo tumeonyesha pale, ukishakatwa hivi kuanzia mwezi mmoja hivi kile kisiki kinakuwa kimechipua, na kikishachipua tunaleta sasa mbegu zetu kutoka Naliendele na ambazo ziko hata kwenye vituo vingine. Kwa mfano vituo vidogo vya kuendeleza zao la korosho kama Nanyanga, Nyangao na nini, zinapatikana hizo mbegu, tunazitoa pale tunapeleka kwenye kubebesha kwenye hivyo visiki. Ubebeshaji ni taaluma. Kwa hiyo katika programu hii au kampeni hii ya mkuu wa mkoa pia tumeingiza nayo kwamba katika maeneo tunayopita pia tunafundisha na vijana juu ya kufanya kazi hiyo. Kwa sababu hiyo kazi vijana kwa mfano kwenye maeneo ambayo wameshaanza kufanya hivyo toka zamani imeonekana kama ni ajira. Kwa sababu kisiki kimoja kilichobebeshwa, akibebesha kijana anaweza akapata shilingi 3,000. Kwa hiyo akibebesha visiki 10 anapata shilingi 30,000. Kwa hiyo pia kwa upande wa vijana, licha ya kwamba wanasaidia kuinua zao la korosho, lakini pia ni ajira kwao kwenye kufanya hizo kazi. Kwa hiyo ni taaluma tunaifundisha sambamba na hii kampeni ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara.
Mtazamaji, kama nilivyoeleza hapo awali, shamba hili lilianzishwa na TARI kituo cha Naliendele kwa lengo la kutoa elimu, yaani shamba darasa, kwa wanakijiji wa Mnyawi Barabarani. Uwepo wa shamba hili umeleta faida kubwa hasa kwa shule ambayo inamiliki shamba hili pamoja na ukuaji wa uchumi wa kijiji. Tumeona baadhi ya faida zilizotokana na shamba hili kuwa ni pamoja na kujenga madarasa, kutoa madawati, na kulisha wanafunzi chakula cha mchana hapo shuleni. Mekitidlis Mkami ni afisa elimu wa kata ya Mnyawi Barabarani, anatueleza zaidi.
Faida tulizozipata ni nyingi sana, hasa kwenye elimu bure imesaidia sana kupatikana kwa chakula shuleni. Tunajua kwamba asilimia kubwa mtoto akija na njaa shuleni hawezi kusoma. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, ameweza kusaidia hata watoto wa maskini waweze kupata hii elimu bure. Lakini kwa kupitia huu mradi wa TARI Naliendele tumeweza kufaidika sana, hasa kwenye ujenzi wa madarasa katika kijiji hiki cha Mnyawi Barabarani. Tumejenga madarasa mawili, lakini pia upatikanaji wa chakula shuleni, watoto wanakuja kwa wingi, mahudhurio yanaongezeka, kwa sababu tunafahamu kwamba mtoto asipopata chakula asilimia kubwa hawezi akafika shuleni. Na pia kwa nafasi nyingine pia tumeweza kuunga kampeni ya mkuu wa mkoa ya ondoa mapoli ongeza uzalishaji mali. Hii tunapongeza kwa sababu kwa namna moja au nyingine itawafanya watu wafanye kazi kwa bidii kuongeza uzalishaji mali kwenye taifa letu la Tanzania. Pia upande wa sekondari imesaidia utengenezaji wa madawati wanayokalia watoto wa sekondari, meza na viti. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa imepunguza uhaba wa viti na meza tuliokuwa nayo kwenye sekondari yetu ya Mnyawi. Tunapongeza sana TARI. Karibuni tena, muendelee kutupatia ujuzi na kutupa elimu zaidi ili shamba letu, ili shamba darasa liweze kuendelea na kutupatia maendeleo mengi zaidi. Tunatarajia kwamba tunavyowafundisha watoto wetu darasani sio kwamba waishie kuajiliwa, pia waende wakajiajiri. Hata kilimo pia ni ajira. Kwa hiyo mtoto ukimfundisha kwamba elimu ni ajira, ataenda ataanzisha shamba lake, mwisho wa siku baada ya miaka 5, 6 atavuna na atajikita kwenye kilimo baada ya kutegemea ajira.
Mtazamaji, mapato yanayotokana na shamba hili yanaendelea kujenga shule mpya ya Mnyawi Barabarani. Kumbuka, shamba hili lilikuwa linamilikiwa na kijiji cha Mnyawi shule chini ya uangalizi wa shule ya msingi Mnyawi. Lakini baada ya kurekebisha mipaka, sasa shamba hili linamilikiwa na kijiji cha Mnyawi Barabarani, ambapo ujenzi wa shule mpya unaotokana na mapato ya shamba hili unaendelea.
Kwa sasa hivi kama ambavyo tunamaliza ujenzi, tukimaliza ujenzi wa hii shule ambayo tunaijenga, kwa baadaye nafikiri itakuwa tuna uwezo wa kulisha wanafunzi kwa siku mzima na kwa mwaka mzima, na tutakuwa tuna chakula cha kutosha sana, ambapo tunategemea kama itakuwa tumemaliza ujenzi na itakuwa ujenzi umekamilika kwa hatua zote. Maana ujenzi wetu kwa shamba hili tunategemea tutakuwa na madarasa na nyumba za walimu za kutosha na huduma zote za shule zikamilike, tusiwe na shida yoyote. Baada ya hapo sasa nategemea huduma ya chakula haitakuwa tatizo tena kwenye shule yetu, kwa sababu hili shamba linahudumiwa na kama hivi wataalamu wanavyotutembelea litakuwa endelevu zaidi. Kwa hiyo huduma ya chakula itakuwa ni ya kudumu na ya uhakika kabisa kwa wanafunzi wetu. Uzalishaji nategemea na hali ya hewa, ndugu mwandishi, lakini kwa hii miaka miwili uzalishaji haujaenda vizuri, ila kwa miaka mitatu kwenda huko nyuma uzalishaji ulikuwa mzuri sana kufikia tani 6, tani 7, ambapo ulikuwa unapeleka ile shule ya msingi kupata huduma zote zinazohitajika. Kwa hiyo inategemea, ila huduma zikiwa mzuri, hili shamba ni zuri sana na ina mbegu mzuri. Kwa hiyo uzalishaji wake kwa wastani ni tani 6 mpaka tani 7. Matarajio yetu ni kama hivi wataalamu walivyokuja kutusaidia kusafisha shamba na Kuweka kila kitu sawasawa. Matarajio yetu ni kwamba tutavuna vizuri kama hivi mvua mwaka huu zimeanza kunyesha za kutosha, na tulijiandaa kwa pembejeo ambazo tulizitunza. Matarajio yetu tutavuna vizuri, tutarudi kule kule kwenye tani 6 au tani 7 Mungu akitujalia, na kukamilisha miradi yetu yote ambayo ilikuwa tumeiplani na ambayo tulikuwa tayari tumeifanya.
Mzee Abdalla Saidi Mnapachi ni mkazi wa kijiji cha Mnyawi Barabarani. Anaeleza faida walizopata katika shamba hili kuwa ni pamoja na soko na madawati ambayo walitoa katika shule ya sekondari ya Mnyawi.
Shamba hili limeanzishwa mwaka 1984, na hili shamba baada ya kuwa tayari likakabidhiwa shule. Wakati huo tuna kijiji kimoja, ile vitongoji vilikuwa vitatu. Kitongoji kimoja kilikuwa na shule Mnyawi soko, Mnyawi shuleni. Kwa hiyo baada ya kupata kijiji Mnyawi barabarani, tukuona kwamba hakuna haja ya kulipeleka hili shamba tena kijiji cha wenzetu, mpaka kupatikana kijiji kile Mnyawi shuleni sasa hivi ikawa kijiji cha kwao. Tukaona kwamba nyinyi halmashauri ya kwenu na sisi hii halmashauri ya kwetu. Kwa hiyo kilichopo kwenye ardhi yetu ni cha halmashauri ya Mnyawi barabarani. Kwa hiyo ikawa hili shamba limechukuliwa na kijiji cha Mnyawi barabarani. Manufaa sasa baada ya kupata hili shamba sisi kwanza kupitia kijiji hiki, kwanza tumejenga ofisi ya kijiji, pia tumetoa madawati kule sekondari, maana sekondari haipo mbali. Kijiji hiki hiki inaitwa sekondari ya Mnyawi. Halafu tumejenga shule inaendelea sasa hivi, ipo kozi 10 kupitia shamba hili, na ofisi na soko la biashara la kijiji hiki. Imepatikana soko hilo kupitia shamba hili.
Mtazamaji, mpaka hapa tumefika mwisho wa makala hii. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu, ambapo tutaendelea kuangalia Operation Ondoa Mashamba Pori na elimu ya kujitegemea mashuleni. Asante.